Mwezi ujao. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Na baada ya kushinda mashindano ya Davis Cup ya tenisi nchini ya kimataifa, ambayo ni mataifa yanayoshiriki hii Davis Cup, yakishinda unatoka kundi la tatu, kundi la pili, kisha kundi la kwanza. Kwa sasa Kenya inasalia kwenye kundi la pili na inapojiandaa sasa, inajiandaa kushiriki michuano ya muondoano itakayochezwa nchini Indonesia, ikicheza na timu ya Indonesia ambayo ni michuano mitano kwa siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Tunatarajia tuone iwapo Kenya itashinda ili kusalia kwenye nafasi kundi la pili. Kwa sasa naungana na kocha pamoja na mchezaji mmoja hapa, watuelezee maandalizi yako vipi kwenye camp na vile vile wanafanya nini kuhakikisha kwamba angalau Kenya inasalia kundi la pili na juhudi za kupigana kupanda juu hadi kundi la kwanza kwenye michuano ya Davis Cup ya dunia. Moja kwa moja tuzungumze naye Ismail Changawa. Changawa, maandalizi yakoje kwenye camp so far? Mnaendeleaje na mnafanyaje kuhakikisha kwamba michuano ijayo dhidi ya Indonesia tunashinda?
Actually, the training was good so far, and I have faith, and I think we're going to do good in Indonesia. Been getting ready for this moment. Then this is 2020, so we have to go there and focus, and see what brought us there. And as we as a team, it's not individual. So we just stay focused and then also see what's going to happen. But I have a faith we're going to win it. Yeah, that's for sure.
Mbali na Changawa, tuzungumze na kocha mwenyewe atuelezee kulikoni. Wachezaji, timu ya Indonesia huwa inabadilisha wachezaji baada ya kila mwaka, lazima utaona wachezaji wapya wawili. Coach, karibu sana. Lakini timu ya Indonesia unavyojua historia yake, kila wakati lazima upate kuna wachezaji wawili ambao hamwajui. Mnajiandaa vipi kukabiliana na wachezaji kama hawa?
Umuhimu kwetu ni kuchungulia mchezo wetu sisi wenyewe. So tumejaribu kuendelea kufanya kazi kwenye mchezo wa kila mchezaji, focusing on each player's game. And we try and use their strengths and develop those, and hopefully have confidence that at the end of the day wanajitegemea wenyewe kucheza kwa kiwango kizuri.
Mechi tano dhidi ya Indonesia, coach, unadhani kwamba tuko na nafasi nzuri ya kutikisa na kusalia katika kundi la pili?
Kitu muhimu ni kuwa kila wakati sisi huamini kuna nafasi. Hata likuwe ngumu kiwango gani, kuna nafasi, kuna suluhisho. So tutajaribu tujitayarishe ili tukue na suluhisho la kila swali tutakaloulizwa kwenye mechi. So hiyo ndio kitu muhimu sana kwa wachezaji wenye tuko nao saizi. Ni kila mmoja ako na suluhisho fulani ya whichever game is presented. So that's what we are preparing for. Tunategemea wachezaji at the end of the day pia wanasaidiana kuamua ni nani analo kiwango kizuri zaidi. Tuko na timu ya makocha pia, tunafanya kazi pamoja tukiwaangalia in the next couple of weeks. So hopefully tutakuwa na the same team, or we could change one or two players, but I think basically it's the same level of players. So whether there's a change or not, it's a good strategy to have a good team to select from. So for us, we are lucky like that. I know it's the same thing with Indonesia. They have a very good team. And so we are prepared for the best situation possible, and we hope that the players will be ready. Yes.
Thank you so much. Asante sana coach. Huyu ni coach Rosemary Awino akizungumzia timu ya taifa ya kikosi cha Davis Cup ambayo inashirikiana na wachezaji wote ambao wapo hapa kuhakikisha kwamba wanapelekea Indonesia wanashinda. Lakini iwapo Kenya itashinda Indonesia haitakuwa ni mwisho, manake Kenya itasubiri hadi Septemba mwakani ili kuhakikisha kwamba wanasalia kabisa kwenye kundi la pili. Alafu baada ya mashindano hayo mwaka ujao Kenya itakuwa inapigana sasa kupanda katika nafasi ama kundi la kwanza la tenisi duniani, kushiriki michuano ya dunia na kupigana na timu mbalimbali za kimataifa. Kutoka hapa katika uga huu wa Nairobi Club wa tenisi ambao umetengwa maalum kwa tenisi, ninakunja mikoba yangu na kuondoka hapa. Asante sana, kwa heri. Mimi ni Jeff Mogire.